Kufuatia azma ya kanisa ya kumjengea Mungu majengo mazuri ya ibada, washiriki wa kanisa la Swebo wilayani Rungwe mkoa wa Mbeya wameungana kwa pamoja na marafiki wanaozunguka ili kukamilisha sehemu ya ujenzi wa jengo la kanisa iliyosalia. Kupitia harambee iliyofanyika katika kanisa hilo ikihusisha washiriki wa kanisa la Swebo na yale ya jirani, Mchungaji Samuel Baravuga ambaye amehudumu kama mhutubu mkuu ametoa hamasa kwa washiriki kuendelea kuwa na moyo wa kumtolea Mungu ili kuitegemeza kazi yake.
Kushuhudia wageni wengi wanaofika, washiriki wakiwa na hamasa kuchangia kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kanisa. Ningependa kutoa hamasa kwa makanisa yote mahali ambapo mnatamani kuwa na ujenzi wa kanisa, kuanzisha makanisa makundini katika maeneo mapya. Kwa kweli tujitahidi kuweka hamasa kwa washiriki ili kuhamasisha waone umuhimu wa kujitoa. Na unapotoa kwa ajili ya kanisa ujue kwamba unamtolea Mungu, haumtolei mzee wa kanisa wala mchungaji wala kiongozi yeyote yule.
Aidha, mgeni rasmi katika tukio hilo ambaye ni mwenyekiti wa TAPE jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ndugu Moses Masienene, amesema jengo hilo la kanisa limekuwa mbaraka kwa kuwavutia watu wengi hata wasio wa imani ya Kiadventista na kuwa ubiri tosha kwa wakazi wa Swebo.
Tumefika hapa, shuhuda zimekuwa ni nyingi. Wengi walikuwa wanalitazama ile kanisa katika hali ya kawaida, lakini baada ya kuingia ndani na kuona jinsi lilivyotengenezwa wamebaki na mshangao. Na imekuwa ni kauli mbiu ya kanisa kwamba tufanye matengenezo sehemu za ibada, na walioingia wengi ambao si Waadventista wa Sabato wamekiri kwamba kanisa hili linafanya ubiri kubwa kuliko mahubiri tunayofanya kwa njia ya mimbari, na hivyo limeacha alama katika eneo hilo na wageni wote waliofika katika maeneo haya.
Akitoa mrejesho na taarifa ya kile kilichofanyika katika harambee hiyo, mkuu wa majengo kanisa la Swebo ndugu Tito Tweve amesema wamefanikiwa kufikia 80% ya malengo waliokuwa nayo na mwendelezo unaofuata ni kumalizia sehemu ya ujenzi iliyosalia.
Kwa kweli malengo yetu katika siku ya leo ilikuwa ni kupata karibuni shilingi milioni 200 ili kuweza kumalizia ujenzi wetu au umaliziaji wa jengo letu, hasa ikiwa ni kupiga tiles, kufunga milango ya kisasa, kutengeneza kibweta safi. Lakini mpaka sasa hata kama mahesabu bado hayajatoka, wahazini wanaendelea kujumulisha huko, maana pesa zilikuwa nyingi mno, lakini naona kabisa tunaenda kukamilisha hili matazamio yetu ambayo tulikuwa tumeyafanya, kwa sababu naona kabisa karibia 80% tunaweza kuzifikia kwenye makusanyo yetu ambayo tulikuwa tumeyakadiria.
Kupitia mafanikio ya tukio hilo na hali ya jengo jinsi ilivyo, wageni wasio Waadventista wa Sabato wamekiri kubarikiwa na kuvutwa na Injili wanaoipata kupitia kanisa hilo na kutoa pongezi kwa washiriki kwa kumjengea Mungu jengo la ibada.
Tunafanya kazi, tunamtolea Mungu. Wanaswebo, mchungaji nikuthibitishia kabisa, hii nyumba inahubiri. Kazi mliofanya Wanaswebo, kama mtu atashindwa kuja kusali humu, ana ya kwake.
Nimebarikiwa sana nilipoingia kwenye nyumba hii. Lakini pia niseme niwapongeze sana sana kwa kazi kubwa iliyofanyika mahali hapa. Hata injinia alitendea haki hili jengo. Wanasema kuna wakati kwenye value analysis unatumia eneo dogo lakini lengo lile lile la idadi.
Kwamba siku ya leo sisi tumekuwa sehemu ya baraka zinazoonekana leo. Niwapongeze sana kwa utumishi mnaoufanya wa kuhakikisha Ntokela mnakuwa na kanisa zuri kama tunavyoliona.
Amen.
Unategemea jengo hili lionekane Mbeya mjini, lionekane wapi kwingine, Dar es Salaam na kwingineko, lakini jengo hili zuri liko hapa Ntokela.
Jengo hilo hadi sasa limegharimu kiasi cha shilingi milioni 700 pesa za Kitanzania, huku ikikusudiwa kupitia harambee hiyo watakusanya kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kukamilisha uwekaji wa marumaru na ukamilishaji wa sehemu zingine. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.